Mathayo.
Utasoma Mathayo 19:1 yake.
Mathayo niko pale kwenye Mathayo 19:1 yake.
19:1 Mathayo inasemaje?
Inasema hivi: ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo,
Sasa ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, hatujui maneno gani, lakini kulikuwa na maneno yenyewe Yesu alimaliza. Alimaliza kusema maneno fulani. So baada ya kumaliza kunena maneno fulani,
akatoka Galilaya akafika mipaka ya Wayahudi,
alikuwa anatembea tu kwa miji. Akatoka Galilaya akaenda mpaka kwa mpaka wa nini?
Uyahudi,
Wa Uyahudini, akaenda kule kwa Wayahudi.
ng'ambo ya Yordani,
Kando tu na Yordani.
ng'ambo ya Yordani.
Ndio nasema ni kando tu ya Yordani.
Ndio
Ndio ng'ambo kule, ndio kando ya Yordani.
makutano mengi wakamfuata, akawaponya huko.
So nilikuwa nawaambia kwa Yesu kuna habari ya makutano, habari ya wanafunzi na habari ya nini? Ya wafuasi wa Yesu. So baada ya kutoka huku akaenda kule ng'ambo ya Yordani. Makutano wengi wakamfuata, makutano akawaponya kule magonjwa aina tofauti tofauti.
Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia,
Mfuate vizuri, kuna kitu yenyewe nataka tujifundishe. Mafarisayo wakamwendea wakamwambia, je,
je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
kumbe tunaongelea habari kwanza ya talaka, ya watu kuachana. Wakamuuliza
Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
je, ni vizuri au ni halali au ni haki mtu mume, tunaongelea mtu mume kumwacha mke wake?
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Yesu akajibu akasema, nyinyi hamkufahamu mwanzo. Kama Mungu anaanza kuumba pale mwanzo, hakuumba mtu yeye peke au mtu mmoja, aliumba mume na mke, aliwaumba. Siku ile Bwana Mungu alifanya kazi ya kuwaumba. Soma kwanza Mwanzo 2:5 yake.
Nitarudi kwenye Mwanzo 2:5.
Ndiyo.
Mwanzo 2:5 inasema,
Ndiyo.
siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi,
Siku zile Bwana Mungu alipoumba mbingu na nchi.
hapakuwa na mti wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa maana Bwana Mungu hajanyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Ndiyo.
Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wa wote wa ardhi.
Ndiyo.
Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni.
Soma sasa 5:1 yake.
Niko kwenye 5:1.
Ndiyo.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu, siku ile Mungu alipoumba mtu.
Alipoumba mtu sasa pale.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu, siku ile Mungu alipoumba mtu.
Ndiyo.
Kwa sura ya Mungu alimfanya mwanamume na mwanamke.
Kwa sura ya Mungu alimfanya mwanaume na mwanamke. Sasa turudi pale kwa Mathayo, ndio kwa sababu walikutuma pale kwa mwanzo wakikwambia nyinyi hamkusoma kwa Torati ya kama Mungu wakati aliumba watu wawili, mwanaume na mwanamke. Sema amina.
Amina.
Na tumehakikisha kweli pale kwa mwanzo Mungu alifanya nini? Aliumba watu wawili, mwanaume na mwanamke, aliwaumba kwa sura na mfano wake. Twende kwa Mathayo.
Akajibu akawaambia, hamkusoma?
Akajibu akawaambia, hamkusoma. Sasa sisi ndio tumesoma, sasa sisi tumesoma.
Tumesoma.
Tumeona kama Mungu alifanya nini?
Aliumba mtu mume na mtu mke.
Hamkusoma katika Torati kama Mungu aliumba mtu mume na mtu mke? Ndio aliumba. Sawa, twende.
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye
Akasema ndio pale kwa kule tena kwa mwanzo kule hatutarudilia tena. Lakini kule kwa mwanzo Mungu akasema basi kwa sababu hii mwanaume ataacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake, watakuwa mwili mmoja.
mmoja.
Soma sasa.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Ndiyo. Sababu ama bwana au mzee ndio ataacha baba yake na mama yake aende Aambatane na mke wake. Hawakuambii, ndio kwa sababu Yesu alisema, kwani hamkusoma Torati? Watu wasomangi Torati. Kwa Torati inasema habari ya mwanamke na mwanaume, mwanamke ndiye atangojea bwana pale. Bwana ataacha baba yake, bwana ataacha mama yake, ataenda aambatane na mke wake, kisha wakuwe mwili huyu Soma.
Mmoja.
Ndio uelewe, kumbe maneno yenyewe inaandikwa kwa Biblia, haiandikwi maneno ya kidunia hii. Kwa hii dunia au mambo ya kawaida ya wanadamu, mwanamke ndiye anaacha baba yake na mama yake, anaenda anaambatana na mke na mume wake. Na hawawezi kuwa mwili mmoja, haiwezekani. Ni miili mbili tofauti. Ndio vile mtu anasema hii ni ubavu wa ubavu wangu. Twende papa.
Nitarudia 5 inasema.
Ndio.
Yesu akasema, kwa sababu huyo mtu atamwacha babaye na mamaye,
Yesu akasema, kwa sababu huyo mtu ataacha mtu ni yule mwanaume. Mtu ndio tunaita mwanaume. Mtu ataacha mamaye na babaye na mamaye, wataenda waamba, kumbe yule mtu ndio mwanaume, ataambatana na mkewe.
baba, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Na wawili sasa watakuja ni watu wawili. Ni watu wawili. Ndio sasa watakuja wakuwe nini? Mwili mmoja. Kama ni mkono wanatumia mkono mmoja, kama ni habari ya mguu wanatumia mguu mmoja. Lakini watu wawili wenyewe wamefanya nini? Wameambatanishwa, wameambatana, wamekuwa mwili mmoja.
Mwili mmoja.
Kama ni mkono wanatumia mkono mmoja, kama ni mguu wanatumia mguu. Sema amina.
Amina baba panda.
Ndio vile, ndio maana ya watu wawili wataambatana, watakuwa mwili mmoja na wataanza kutumika na umoja. Twende.
6 inalia, hata wamekuwa si wawili tena,
Sisi nalia. Unasikia hawatakuwa wawili tena
bali mwili mmoja.
ndio vile ndio nikachora pale. Hawatakuwa wawili, watakuwa sasa ni mwili mmoja. Soma twende.
Basi aliyowaunganisha Mungu,
Sasa kumbe mimi ndio nimewaunganisha hawa, wamekuwa mwili mmoja. Lakini wanasema hivi, mwenyewe Mungu ataunganisha.
mwanadamu asiwatenganishe.
Kama yeye Mungu ndiye ataunganisha hawa watu, mke na mume, atawaunganisha alafu wakuwe huu mwili mmoja. Mwanadamu hawezi separate, hawawezi separate, yani hawawezi watenganisha. Kama yeye Mungu ndiye aliwaunganisha wakawa mwili mmoja. So
Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka?
sasa kwa nini kwa kule kwenye ulitutuma kwa Torati ilisema kama mwanaume watapatana na mke wakuwe mwili mmoja? Jinsi gani sasa kwa Torati ya Musa inasemaje?
Jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha?
Yeye kwa Torati, kwa kumbukumbu la Torati, kwa not kwa kumbukumbu, kwa agano la kale, Torati iliagiza mwanamke anaweza pewa talaka.
Kwa talaka. Ndio, ndio. Amina.
Twende.
8 inalia, akawaambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu.
Ndio. Rudia kwanza pale.
Akawaambia
Usikie venye mambo ilianza kuenda.
8 inalia tena.
Ndio.
Akawaambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu.
Aliwaambia, juu alimuuliza kwa nini yeye Musa aliruhusu talaka? Kwa nini yeye Musa aliruhusu watu kutalakiana? Mke anaweza mwacha mume au mume anaweza acha mke. Kwa habari ya talaka, mwandikie barua aseme mimi huyu Pascal ninaandika barua ya talaka kwa ajili ya kumwacha mke wangu. Sema amina.
Amina.
Na watu wanaitika wanasema yenyewe alifanya nini? Alifanya hivi na hivi, mimi namuacha. Basi umuache tu. Ndio kulikuwa kwa habari ya nini? Ya Torati. Soma. Soma.
Akamwambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu.
Akawaambia Musa kwa sababu ya papa, soma vizuri kwa utaratibu.
Akawaambia Musa
Akawaambia, unaweka sasa. Akawaambia Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu,
aliwapa ruhusa kuacha wake zenu.
kwa sababu ya jua Israeli walikuwa na mioyo migumu, watu wa vichwa ngumu, akili ngumu kabisa. Lakini sasa Musa anawaambia Mungu hakutaka hivi, wanamwambia hapana, si tunataka hivi. Kwa sababu ya ugumu ya mioyo yao, Musa akafanya nini?
Aliwapa ruhusa kuacha wake zao.
Ale muache, muachane basi, mkae mkiishi kuachana. Ye Musa ndiye aliletanga habari ya talaka, lakini hii kutoka kwa Mungu si mapenzi ya Mungu. Ndio unasikia sasa juu hii dunia inaongozwa na wafalme wake wa kutoka kule mang'ambo, ndio wanaleta ile habari ya nini ya talaka. Mtu anaweza talikiana, divorce paper inatoka wapi? Kwa hekima za kidunia. Haiko mapenzi ya Mungu watu kuachana, lakini juu watu wanafuata neno la Mungu katika hali ya mwili, ndio wanapeleka kule mahabari ya kuachana katika sehemu ya mwili. Lakini si hatuongelelei habari ya talaka katika sehemu ya mwili. So
Basi, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo.
unasikia tangu mwanzo haikuwa hivyo. Yeye Mungu hakuumba watu wawili ati siku moja wakuja wafanye nini? Waachane. Hapana. Yeye Mungu aliangalia akasema, asi vyema mwanaume akae peke yake, nitamfanyia msaidizi. Sawa, kama anaachana na yule msaidizi, nani mwenye atamsaidia? Nani mwenye atamsaidia? Soma.
9 inalia, nami nawaambia ninyi,
Ndio. Sasa Yesu anawaambia
kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya usherati,
sasa mtu mwenyewe ataacha mke wake isipokuwa tu ni kwa habari ya usherati,
akaoa mwingine
alafu aoe mwingine, huyo atazini.
azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini.
Na yule mwenyewe ataoa yule mwenyewe ameachwa, atakuwa anafanya kazi ya kuzini, ndio atakuwa anajiandikia dhambi mbele ya Mungu. Aha. Juu Mungu alisema usizini. So kama unamwacha mke wako, unamtuma kwa kuzini, na kule kwenye anaenda kuoleka ama kwenda kujishughulisha na mambo ya mengine, atakuwa tena anafanya yule mtu mwingine afanye nini? Kuzini. Soma. Ndio.
10 inalia, wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa.
Ndio. Unasikia sasa? Sasa wanafunzi wakamwambia, "Ai, Yesu, kama mambo ya mke na mume itakuwa hivi, hakuna haja ya watu kuoa." Kama vile Paulo alikuwa anasema, mimi ukitaka kazi ya apostle usioe, juu wake wanasumbuana, lakini juu ya tamaa ya miili yenu basi muoe, lakini mimi Paulo sitaoanga. Na Paulo hakuoa. Soma mina.
Amina, amina.
Join. Wanafunzi wakamwambia basi kama hii ndio habari ya mke na mume, hakuna haja ya watu kuoana, watu wakae tu hivyo. Lakini Yesu akasemaje?
Lakini Yesu akawaambia, sio wote wawezao kulipokea neno hili,
Lakini Yesu akawaambia, sio wote wawezao kulipokea hili neno. Nani mwenye atapokea hili neno?
ila wale waliojaliwa.
Ila wale waliojaliwa ndio watapokea hii maneno yenyewe inafanya mpaka kina Petero wamwambie basi hakuna haja ya watu kuoana basi. Lakini juu ya nini? Hakuna mwenye anaweza pokea hili neno alielewe habari ya mke na mume wenyewe Mungu aliumba wawili, na hakuna mtu mwenye atawaseparate. Watakaa hivi. Mwenye ataelewa hili neno ni mtu mwenye amejaliwa. Soma.
Maana
Maana
wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao,
sasa kuna matowashi. Towashi, mtu mwenye anaitwa towashi. Kuna matowashi, towashi mwenye amezaliwa.
toka matumboni mwa mama yao katika hali hiyo.
Kuna mtu ndio uite towashi, unafanya kazi ya utowashi. Nitakujanga kueleza maana ya towashi ni nini. So katika ile conversation Yesu akawaambia, maana tazama, kuna matowashi wenyewe wamezaliwa toka matumboni mwa mama yao.
Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi.
Tena kuna watowashi wenyewe wamefanywa na watu. Mtu anakuja anakutengeneza, anakufanya unakuwa towashi.
Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi
Na kuna wengine wenyewe wanajisimamisha wenyewe, wanakuwa sasa ndio watowashi, matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee.
Sasa mwenyewe uweze kulipokea hili neno lenyewe tunahubirianga hapa, na alipokee, alilazimishwa. Ndio Yesu aliwaambiaga pale, awezaye kulipokea hili neno basi alipokee. Amen.
Amina.
Soma.
Ndipo 13.
Ndio.
Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao
Ndio sasa akaletea watoto wadogo aeke mikono juu yao na kuwaombea.
na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea.
Ndio.
Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wao ufalme wa mbinguni ni wao.
Ndio. So
Akaweka mikono yao juu ya mikono yake juu yao.
sawa. Soma Wakorintho wa kwanza 11:1 yake.
Wakorintho wa kwanza wa pili
Wakorintho wa kwanza 11:1 yake.
11:1 Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Sasa Yesu anasema munifuate mimi kama vile ninavyomfuata Kristo.
Basi nawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote,
Sasa mimi naanza kuwasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote.
nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea.
Ndio.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo.
Sasa tunarudi pale kwa habari ya watu wawili wenyewe Mungu aliwaumba pale mwanzo, mume na mke, akasema wataambatana wakuwe mwili mmoja. So Paulo naye anakuja na tueleza habari ya wale watu mke na mume, akaanza kusema mfuate vizuri tena kwa umakini. Ha? Juu nitauliza hapa swali. Soma.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo basi ni Mungu.
Ndio. Ndio. Na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Kila mwanamume aswalipo.
Ngoja. Amena.
Amina.
Anza.
11:1 wa Korintho wa kwanza.
Pale kwa Mathayo, Yesu alituambia basi mwenye kulipokea ile neno anafanya nini?
Na alipokee.
Alipokee. Soma sasa.
Mnifuata mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Mnifuate mimi kama vile mimi ninavyofuata Kristo.
Basi nawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote,
Sasa mimi naanza kuwasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote.
nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea.
Na nyinyi mmeshika yale mapokeo vile vile.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo,
Kichwa cha kila mwanamume ni Kristo,
na kichwa cha mwanamke ni mwanamume,
na kichwa cha mwanamke ni mwanaume,
na kichwa cha Kristo ni Mungu.
na kichwa cha Kristo ni Mungu. Rudia tena kwa umakini.
Wakorintho wa kwanza 11:1.
Jua tutakuwa tunafuata tu neno la Mungu kwa ajili ya kuhubiri tu na kuponda muda, hapana. Lazima tujue maana ya maandiko ndani ya Biblia. So,
Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
mimi nawaagiza watoto mnifuate mimi kama vile mimi ninavyofuata Kristo.
Basi ninawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea.
Na wasifu. Ndio. Na mimi sasa nafurahia kwa sababu wanga mnashika mafundisho penye wanga ninawatolea ile mafundisho. Basi na wasifu. Ile kusifu kwangu nataka niwasifu kwa kujibu maswali yenyewe inataka iteremke pale.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume
Lakini sasa kumbe hii nataka mjue kuanzia leo, kichwa cha mwanamke, huyu ndio mwanamke, mfuate vizuri, huyu ndio mwanamke. Kichwa cha huyu mwanamke ni nani?
ni mwanamume,
Ni mwanaume, huyu mwanaume. Na kichwa cha mwanaume ni Kristo.
ni Kristo,
Na kichwa cha Kristo ni Mungu.
ni Mungu.
Soma.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Ndio. Ndio.
Kila mwanamume asalipo
Sasa hapo ndio swali linaanza. Kile mwanaume asalipo au
au anapohutubu
wakati anapohutubu
Naye amefunikwa kichwa,
Naye amefunikwa kichwa,
yuaibisha kichwa chake.
yuaibisha kichwa chake. Sasa swali yangu ni, mwanaume asaliko kama amefunikwa kichwa, ni kichwa gani yenyewe inafunikwa ya mwanaume? Rudia pale basi.
4 inalia, kila mwanamume asalipo
Ndio. Kila huyu ndio mwanaume. Kila huyu mwanaume asalipo, ama kama anahutubu huyu mwanaume,
au anapohutubu, naye amefunikwa kichwa,
naye amefunikwa kichwa, huyu mwanaume amefunikwa kichwa,
yuaibisha kichwa chake.
anaaibisha kichwa chake. So ni kichwa gani yenye amefunikwa? Ndio swali nimeuliza. Mama, kwanza utujibie, kichwa cha mwanamke ni gani? Juu tumekuja kanisa. Ha? Ha? Sasa unasikia habari ya kulala ndani ya kanisa. Soma, rudia pale papa Biblia usome. Sisi tunajifundisha neno la Mungu.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza
Nani amerudia mara sijui mara ngapi mpaka tumeandika. Soma Wakorintho wa kwanza 11:1 yake.
11:1 inasema, mnifuate mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo.
Ndio. Ndio.
Basi na wasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea.
Ndio.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume
Unasikia ndio swali yenyewe nimeuliza, kichwa cha kila mwanaume
ni Kristo,
ni Kristo.
na kichwa cha mwanamke ni mwanamume.
So mimi nimeuliza kichwa cha mwanamke ni gani? Mama ukujibia.
Mwanaume.
Ndio vile mwanaume. Soma.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na
Kichwa cha kila mwanaume ni Kristo,
kichwa cha mwanamke ni mwanamume,
na kichwa cha huyu mwanamke ni mwanaume,
na kichwa cha Kristo basi ni Mungu.
na kichwa cha Kristo basi ni Mungu. Endelea.
Kila mwanamume asalipo
Kama mwanaume anasimama kwa ajili ya kusali ama anahutubu,
au anapohutubu, naye amefunikwa kichwa,
naye amefunikwa kichwa, ni kichwa gani yenyewe amefunikwa? Sasa tusimamie pale kwanza, mtoe majibu. Si tuko ndani ya shule, si ndio wenye neno, kanisa la neno la watu wenye kujua. Kanisa lenyewe linafundishanga neno la rohoni. So tujibu swali. Tusikuwa tunasoma tu Biblia. Tunaenda kanisa, tunaenda kufanya nini? Kujua. Kama mwanaume anasimama kwa ajili ya kuhutubu ama kuomba, na huku amefunikwa kichwa chake, anaaibisha kichwa chake. So kwanza naanza na mwanaume amefunikwa kichwa. Kichwa gani chenye amefunikwa huyu mwanaume? Halo?
Amina.
Ah, twende. Kichwa gani yenyewe imefunikwa pale? Ama urudie tena swali. Rudia. So pale tu. Like
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo,
wanarudia tena. Mfuate kwa utaratibu. Wanaombea mpaka crew. Soma.
na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Aha. Ndio.
Kila mwanamume asalipo au anapohutubu, naye amefunikwa kichwa, yuaibishwa kichwa chake.
Ndio. Sasa ni kichwa gani yenyewe mwanaume atakuwa amefunikwa? Kichwa cha mke ni mwanaume. Kichwa cha mwanaume ni Kristo. Kichwa cha Kristo basi ndio Mungu. Sasa kama yeye mwanaume anasimama kwa ajili ya kuomba ama kuhutubu, na huku amefunikwa kichwa, yuaibishwa kichwa chake. Kichwa gani yenyewe sasa imefunikwa?
Ni Kristo.
Na kichwa yenyewe anaaibisha ni kichwa gani?
Anafunikwa kichwa chake yeye mwenyewe, lakini kile kichwa ambacho anaaibisha ni Kristo.
Kama kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Amena.
Amina.
Na kichwa cha mwanaume ni Kristo. So kama huyu mwanaume anasimama kwa ajili ya kuhutubu ama kuomba na amefunikwa kichwa chake, kichwa gani yenyewe inafunikwa?
Kichwa gani yenye amefunikwa?
Ni mke. Kichwa cha ni mke ndio amefunikwa, na mke akifunikwa basi anaaibisha Kristo.
Teremka.
Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibishwa kichwa chake. Basi kila mwanamke asalipo,
Ndio. Una sasa tunaanza kwa mwanamke. Wewe umejibu ni kichwa cha huyu ni mwanamke.
ndio.
Kichwa yenyewe inafunikwa ni hii ya huyu mwanamke. Ndio kwa sababu nikakwambia sasa before ukwe na confidence na jibu yako tuteremke sasa pale. So
Bali kila mwanamke asalipo
sasa kama wakati huyu mwanamke sasa wakati anaanza kusali
au anapohutubu bila kufunika kichwa,
ama kama yeye anahutubu bila kufunika kichwa. Soma.
yuaibisha kichwa chake.
Yuaibishe kichwa chake. Sasa mwanamke atafunika kichwa gani? Huyu mwanamke, kichwa cha mwanamke ni mwanaume na kichwa cha mwanaume ni Kristo na kichwa cha Kristo ni Mungu. Basi wanasema hivi, kama mwanaume atasimama kwa ajili ya kuomba ama kuhutubu na huku amefunika kichwa chake, anaaibisha kichwa chake. Nikauliza ni kichwa gani sasa yenyewe anaaibisha? Tunakosa jibu kwanza. Papa anasema ni mwanamke. Kichwa yenyewe inafunikwa ni mwanamke. Sasa ndio nikamteremsha pale kwa mwanamke. Wanasema ni kama mwanamke anasimama kwa ajili ya kuhutubu ama kuomba na huku hajafunika kichwa chake, anaaibisha nini? Soma twende.
Bali kila mwanamke asalipo
Kama mwanamke anasali ama anahutubu bila, kumbe inamaanisha mwanamke anapaswa kufunika kichwa chake wakati anasimama kwa ajili ya kuhutubu ama kuomba.
au anapohutubu bila kufunika kichwa,
Amena.
amina, yuaibishwa kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
Anafunika kichwa gani? Sawa. Inafaa afunike, sharti afunike kichwa. Anafunika kichwa gani mwanamke?
Anafunika kichwa ambacho ni mume.
Sasa anafunika kichwa ambacho ni Sasa na mume wanasema hivi, kama unasimama kwa ajili ya kuomba ama kutubu huku umefunika kichwa chako, unaaibisha kichwa chako.
Mume.
Sasa kama mwanamke anafunika kichwa ambaye ni mwanamke, na mwanaume wanasema asifunike kichwa chake wakati anaomba, anaaibisha kichwa chake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio kwa sababu nikaanza na pale katikati. So huyu mwanamume kichwa chenye hafai kufunika ni nani?
Ndio Kristo.
Ndio Kristo.
Ndio.
Na kama atafunika kichwa chake anaaibisha kichwa gani?
Ni Kristo tu bado. Juu bado ni kichwa ile Kristo, kichwa yake.
Rudia tena kwanza pale kwa mwanzo.
Mwanzo.
Pale pale tu kwa Mathayo, kwa Wakorintho 11:1 yani.
Nasoma Wakorintho 11:1.
Soma haraka haraka.
Mnifuate mimi kama mimi ninavyofuata Kristo.
Ndio.
Basi na usifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mnashika yale mapokeo vile vile kama nilivyotolea.
Ndio.
Basi lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo.
Fuata sasa papa kwa utaratibu. Kwa utaratibu sana. Kichwa cha huyu mwanaume, kichwa cha huyu mwanaume. So,
Kichwa cha lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo,
kichwa cha huyu mwanaume ni Kristo.
na kichwa cha mwanamke ni mwanamume,
Na kichwa cha huyu mwanamke ni mwanaume.
na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Na kichwa cha Kristo ni Mungu. So, huyu mwanaume anafunikwa kichwa gani? John anasema kama atafunikwa kichwa chake, anaaibisha kichwa. Sasa ni kichwa gani huyu mwanaume yenye haifai kufunikwa? Ndio swali. Kichwa cha mwanamke Ni mwanaume, na kichwa cha mwanaume ni Kristo, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Sasa wanasema kama mwanaume anasimama kwa ajili ya kuomba ama kuhutubu, asifunike kichwa chake. Na usisahau kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Manake mwanamke anaanga kichwa. Sasa wanasema hivi, kama kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na wanasema mwanamke asalipo anapaswa kufunika kichwa chake, basi hata tuanze na mwanamke, anapaswa kufunika kichwa gani?
Mwanamke asalipo anafaa afunike mumewe.
Afunike mumewe.
Ndio.
Sasa kama anafunika mumewe na wanasema mwanaume hapashi kufunika kichwa chake wakati anasali. Sasa kichwa cha mwanamke chenyewe, cha mwanaume chenyewe hapashi kufunika ni nani? Juu already mwanamke atakuwa ameshamfunika yeye mwanaume kichwa chake. Ile ni homework, muende mfikirie, mutafakari sana, musome ile verse vizuri, murudie. Kichwa cha mwanamke ni mwanaume, kichwa cha huyu mwanamke ni mwanaume huyu. Na wanasema hivi, mwanaume hafai kufunika kichwa chake kwa sababu akifunika kichwa atakuwa anaaibisha kichwa chake. So kichwa cha mwanamke cha mwanaume chenyewe hakifai kufunikwa ni gani? Alafu kichwa cha mwanamke chenyewe anafaa kufunikwa ni gani? Achana na kile kitabu, mtaniletea majibu Sunday. So twende Waibrania 8:1 yake. Usikie kwenye complication ilitokea. Ndio kupatikana swali inakuwa, ndio kupatikana jibu inakuwa ngumu kwa hizi zile maswali. So wenyewe wanajiletanga, wanasema wanajua neno. Ndio inapaswa tujibu maneno kama haya. Waibrania 8:1 yake, 8:1 Waibrania.
Tunasoma waraka wa Ibrania 8:1 yake.
Ndio.
Basi katika hayo tunayosema,
Basi katika haya yenyewe mimi niko nataka kusema, ama hii yenyewe nimetoka kusema.
neno lililo kuu ndilo hili:
Neno lenyewe lililokuwa katika haya maneno ni hili.
tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni,
Tuko na kuhani mkuu wa namna na hii. Mwenyewe ameketi katika kiti cha enzi kwa mkono wa kulia wa Mungu,
mhudumu wa patakatifu
mhudumu wa patakatifu
na wa ile hema ya kweli
na wa ile hema ya kweli, kumaanisha kumbe kuna hema ya uongo.
ambayo Bwana aliweka, wala si mwanadamu.
Yenye Mungu ali ile hema yenye Mungu aliweka wala haiwekwi na mikono ya wanadamu.
Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu.
Kwani Mungu anaweka pale ili atoe vipawa na dhabihu haraka haraka?
Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa.
Ndiyo.
Basi angekuwa juu ya nchi, asingekuwa kuhani.
Angekuwa juu ya nchi, kama sisi tungekuwa juu ya nchi hatungekuwa makuhani, kwa sababu kuna makuhani tayari.
Maana wako watoa sadaka kama iagizavyo sheria,
Kwa sababu kuna wale wenyewe wanatolesha sadaka kule nje kama vile inavyoagizwa sheria. Sheria inaagiza watoe sadaka, so wanatolesha.
watumikia mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni,
Wenyewe wanatumikia mifano wa kivuli cha nini?
cha mambo ya mbinguni,
Kumbe wao wenyewe wanatolesha masadaka kule nje, wanatumikia mifano ya kivuli cha mambo ya nini?
ya mbinguni,
Kumbe wanaacha mambo original, mambo halali, mambo originality ya mambo ya mbinguni. Wanakuja wanaanza kufanyisha watu mifano. Mambo ya kutolesha sadaka ni ya mifano. Sasa wao bado wanatumikia mifano. Na sisi hapa hatutumikii mifano, tunatumikia ubayana, ukweli wa maneno. Kitu original ndio yenyewe tunafuata hapa. So
kama Musa alivyoagizwa na Mungu
sasa yeye Musa aliagizwanga na Mungu, aliagizwaje?
alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema,
Alikuwa tayari kuifanya ile hema. Hema ya nini? Ya mbinguni yenyewe Mungu mwenyewe alikuwa anaifanya. Wakati alikuwa tayari kuifanya, Mungu akamwambia hapana, uache kwanza. Chenye utafanya utafanya hivi, utafanya aje?
angalia ukaifanya vitu vyote kwa mfano ule
Angalia kote huko mbinguni, alimpandishanga kwa mlima. So Mungu akaona mbingu, akamwambia angalia vyote vilivyomo mbinguni ukavifanya wapi?
duniani.
Soma.
Akafanya vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa.
Rudia pale. Angalia.
Angalia ukavifanya vitu vyote kwa mfano ule
Angalia vitu vyote ukavifanya kwa mfano ule.
ulioonyeshwa katika mlima.
Alionyeshwa meza ndio hii, meza ya Bwana ndio hii, enda duniani ukaifanye kwa mifano. Madhabahu ndio haya, teremka duniani ukaifanye kwa mifano. Ile yenyewe wanaekanga pale pulpit, wanapandisha pale juu, ni mifano yenyewe Musa alishukanga nayo kwa mlima. Oh Musa, ubatizo ni ndani ya maji. Basi enda ufanye kwa mifano kwanza. Uwafanyie kwa mifano. Mimi nauliza hivi. Mwalimu wa hesabu anapeananga mfano. Mfano tutafanya 1 plus 1 is equal to 2, 2 times 2 is equal to sawa. Sasa wanakupea exam yenyewe wewe ufanye sasa. Utarudia kufanya mifano yenyewe ilifanywa pale ama utafanya hesabu yenyewe umepewa mupi? Yeah? Ndio habari yenyewe iko sasa kwa ndani ya Biblia, ndani ya watu wa kanisa la ulimwengu. Wao walipewa mfano kwa kupata hii jibu, hesabu kama hii utafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa, sawa. Basi enda ufanye ile hesabu. Badala afanye hesabu yenyewe amepewa mtihani, anafanya ile ile mfano yenyewe ilifanywa wapi? Kwa ubao. Mwalimu kwa kwenda kutiki anapata, si ndio mfano yenyewe nilipeana kwa ubao. Ndio mambo yenyewe inafanyika wapi? Hapa duniani. Mambo ya ubatizo, Mungu alimwambia tu ndio watu waelewe ubatizo ni nini. Enda kwanza uwafanyie kwa mifano. Ati kama si mnaona hii ndio maji. Unafaa uchukue maji mengi, maji mengi kama hii maji, hii ndio maji. Hiyo ni mfano. Basi unaingiza ndani mtu analoa maji, anatoka akiwa mzima. Mnasikia? Hiyo ndio mfano. Sasa tuende tubatize watu. Watu kwa kutokuelewa wakaenda kwa mto Yordani. Tumbukiza watu maji. Batizo, batizo. Haikuwa hivyo. Hiyo ilikuwa mfano. So watumikie originality ya ile mfano sasa. Wakati ile originality waanze kutumikia mifano. Mimi nawazia kama mnanielewa.
Ndio vile papa.
Soma twende. Ndio kwa sababu unaona kupata jibu inakuwa ngumu. Kwa sababu ya nini? Waliwaingiza katika mifano. Habari ya mwanamke huyu ama huyu ndio mfano wa mwanamke mwenyewe Mungu anaongelelea. Sisi tunajua sasa mwanamke ni nini? Ndio ile originality sasa. Aliambia Musa, enda uambie mwanamke atakuwa anafunga kitambaa kwa kichwa. Ndio kwa sababu unaona makanisa mengine lazima ufunge kitambaa kwa kichwa. Wenyewe wamesema huyu mwanamke wakati anaposali ama anahutubu anafunika kichwa chake. Ndio sasa wale watu wapeleke kwa hii mfano, uone sasa kama watakupea jibu, watakuama wote. Jua wanafuata mifano. Soma papa.
Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi, kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora.
Ndio. Ndio.
Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu.
Kama agano la kale lingekuwa halina mapungufu, ile Old Testament, kumbe Old Testament iko na mapungufu. Ndio kwa sababu tulianza na Old Testament. Mafarisayo wanamwambia Yesu, kwa Torati ya Musa iliagiza mke na mke, mke na mume wanaweza fanya talaka, wanaweza achana. Yesu akawaambia, Mungu soma tena kwa ile Torati tu inasema wawili wenyewe wamekutanishwa na Mungu, wamepatanishwa na Mungu. Hakuna mwanadamu mwenyewe anaweza waseparate, hakuna mwanadamu mwenyewe anaweza waachanisha.
Amina, amina, amina papa.
Lakini hawakuelewa. Ndio akawaambia basi mwenye kutaka kupokea ile neno na alipokee. Lakini watu watakangi kulipokea. Wanashinda wakitumikia mifano. Soma papa.
Nitarudia 7 inasema, maana kama lile la kwanza lingekuwa halina upungufu.
Ndio. Kumbe lile la kwanza Torati ilikuwa na mapungufu. Kama ilisema ati mtu anaweza acha mke wake aende aoleke kwingine, inaweza ruhusu basi. Lakini Musa alishuka na ile mifano ya kusema ya kama talaka ni hii na hii na hii kwa mifano. Kwa mifano ajua aliambiwa mwanaume ndio huyu, mwanamke ndio huyu. Haya, kwa mifano ya dunia huyu ndio mwanamke, kwa mfano wa dunia huyu ndio mwanaume. So kama hawa wanaweza achana, wanaweza achania nini? Washerati. Vile vile kwa ile originality mke anaweza achwa kwa ajili ya kwenda kufanya usherati. Lakini yeye Musa, wakati wana wa Israeli walimwambia, je, ni halali mtu anaweza huyu alipatikana amezini, basi umwache, tunaweza mwacha. Musa akawaambia hapana, haiwezekani.
Lakini juu ya mioyo migumu na kuwa na shingo ngumu, wakamshurutisha Musa. Musa akakubali, akasema basi mtumikie mifano. Pale ndiye alikubalingi watu waanze kutumikia mifano sasa. Kama ni kubatiza watu ndani ya maji, kama ni sadaka aseme watoe pesa, kama ni kitambaa aseme ni hii kiraka tu funga kwa kichwa. Aseme kama ni mwanamke ni huyu wa kuvaa marinda tumtaje tu. Kama ni muti ni hii yenyewe iko nje hii ya kupandwa hii. Sema amina.
Amina baba.
Kama ni ng'ombe ni yule mwenye anatembea na miguu nne akifanya mo, yule ndio ng'ombe.
Musa akamwambia, Mungu akamwambia,
Musa mulimani, Mungu akamwambia.
Mungu akamwambia,
Musa mulimani, Mungu akamwambia, e Musa uandike mambo yote jinsi waona mlimani, mimi Mungu.
Mungu akamwambia, uandike mambo yote waona mlimani, Mungu ni roho.
Musa mutumishi hakumusikia Mungu. Musa mutumishi hakumusikia Mungu, akaandika Biblia.
Musa mtumishi akaandika Biblia,
Ndiyo mwanzo wa dhambi duniani.
akaandika Biblia mwilini, akaandika Biblia mwilini,
Aseme mwanamke ni huyu, aseme ubatizo ndani ya maji,
akaandika Biblia mwilini,
aseme madhabahu ni haya, akaandika Biblia.
akaandika Biblia mwilini, mafuta, akaandika Biblia mwilini,
Aseme sadaka watoe mapesa, akaandika Biblia. Ndiyo mwanzo wa dhambi duniani.
akaandika Biblia mwilini.
Pale ndio watu walianza kufanya nini? Kutenda dhambi, kwa sababu walianza kumwasi Mungu. Dhambi ni uasi. Mungu anasema wafanye hivi, wabatize watu ndani ya maji, wanaenda kwa mifano. Musa ndiye alianza kufanya nini? Kuingiza watu katika ile njia. Ndio kwa sababu Mungu alimwambia Musa, hautaingianga Kanaani. Ya mji wangu ni kwa nini? Ajua aliwapeleka watu kwa njia yenye haifai. Juu ya nini? Yeye aliogopa watu juu ya vitisho. Ah, Musa tutafanya hivi, tutafanya hivi. Mungu anamwambia Musa, watu wanalia, wanataka maji. Gonga tu mwamba, maji itatoka, watu wakunywe. Musa anaenda na hasira juu ya wana wa Israeli wamemchosha. Watu walifanya Musa akakosana na Mungu. Nani mwenye kuwa na swali? Mahubiri imefika pale mwisho. Nimewacha na swali, mimi nimewacha na swali ya kuuliza. Mwanamke anapaswa kufunika kichwa gani? Na mwanaume anapaswa asifunike kichwa gani? Na kama atafunika kichwa, ile kichwa atakuwa anaaibisha kichwa chake. Kichwa gani chenye atakuwa anaaibisha? Mtaniletea majibu. Basi wewe ukiwa na swali uulize swali, mimi nikujibie saa hii.
Mimi nina swali lakini si hapa.
Ndio.
Yakobo alipobarikiwa, yani alipokea baraka kwa udanganyifu kutoka kwa mzazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini anaposafiri alikuwa anaenda wapi? Kidogo nimesahau. Akakutana na mtu kasema, basi mimi sitakuacha usiponibariki. Je, ile baraka ya kwanza ilienda wapi? Ndio aje aitishe baraka huku kwa huyu, ama kipi kilichotokea?
Aseme hivi.